Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Anasema Allah, na ameshahukumu Mola wako kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Katika mambo ambayo tunayapotezea au katika mambo ambayo yamepotea katika jamii za leo, basi ni watu kuwafanyia wema wazazi wao. Yani hakuna watu ambao wanadharauliwa kama wazazi wawili. Tumesahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili na kuabudiwa yeye. Yani baada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kinachofata basi ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Na hasa hasa katika wazazi ambao wanatupa na kudharauliwa sana basi ni mama. Tumesahau kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amempa mama daraja tatu kabla ya kufika daraja ya baba. Siku moja alikuja mmoja ya maswahaba kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni mtu gani ambaye ana haki zaidi katika watu wangu katika kuwafanyia wema? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu, ummuka. Yule sahaba akauliza tena, thumma man, kisha nani? Akamwambia tena ummuka, yani mama yako. Hii kwa mara ya pili. Akamuuliza tena thumma man, kisha nani? Kwa mara ya tatu akamjibu ummuka, ni mama yako. Kwa maana inaonesha msisitizo juu ya umuhimu wa kuwatendea wema wazazi wawili na haswa ni mama. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha ni kwamba watu wanatupa wazee wao, ni watu wanatupa mama zao. Tufahamu kwamba madhara ya kumtupa mama au kumtupa mzazi, basi madhara yake yanaanzia hapa hapa duniani. Nikupeni kisa kimoja cha bwana mmoja ambaye alimtupa mama yake. Kuna mama ambaye aliruzukiwa na watoto wawili, lakini akafa mume wake watoto wale wakiwa ni wadogo. Akawasomesha watoto wake wawili, na yule mtoto wake kati ya wale wawili mmoja alikuwa ni wa kiume. Akamsomesha mpaka alipokuwa mkubwa, akamaliza masomo na akaajiriwa tayari, akamtafutia mke na akaoa. Baada ya kuishi yule mtoto katika maisha yake ya ndoa, ikafika wakati akasema kwamba yule mke wake hamfai na wala hamtaki, anataka mke ambaye anaendana na elimu yake. Kwa hiyo akatia sindikizo lile, ikafika wakati akatoa talaka kwa kumwacha mke yule ambaye alitafutiwa na mama yake, na akenda akatafuta mke mwingine ambaye ni msomi kama yeye na akamuoa. Baada ya muda katika kuishi ndani, yule mke wake mpya akaanza vituko. Akaanza kumwambia kwamba yule mama yake ni mikono yake ni michafu, hataki kula naye. Kwa hiyo ikafika wakati chakula kinatenganishwa, kila mmoja anakula pake. Ikafika wakati wao ndo inapofika mida asubuhi, wote wanatoka, mume na mke wanaenda zao kazini, yule ndani anayepika ni mama. Sasa akasema pia kwa sababu mikono ya mama ni michafu, yeye hawezi kula chakula kile. Kwa hiyo shauri lilotoka ni kutafutwa mfanyakazi. Akaletwa mfanyakazi katika nyumba ile na akaanza kufanya kazi, na yule mama akatolewa katika chumba chake ambacho alikuwa analala ndani. Akatolewa katika chumba kile akapelekwa katika vyumba vya uani, ili tu yule mfanyakazi alale karibu na wale watu, yani mume na mke, ili endapo atamhitajia au atakuwa na shida wakati wa usiku asiwe yuko mbali. Maskini mama akatolewa katika nyumba ile ya mtoto wake na akalazwa katika nyumba ya uani. Ikafika wakati yule mwanamke hajaridhika, akamwambia mume wake, kile chumba ambacho umemlaza mama yako mimi nakihitaji nifugie kuku, kwa hiyo cha kufanya ni kumuhamisha mama yako. Kwa sababu yule mtoto au yule mume alikuwa tayari ameshatekwa, akakubali. Wakamfata siku hiyo yule mama wakati wa usiku, wakamwambia, sisi katika hichi chumba tunahitaji kufuga kuku, kwa hiyo tunakutaka wewe uhame ili utuachie hichi chumba. Yule mama akawaomba kwamba nakuombeni niachieni usiku huu tu, itakapofika kesho asubuhi mimi nitatafuta sehemu ya kwenda. Lakini la hayata liman tunadi, hakuna aliyesikia jambo lile. Wakamtoa usiku, yule mama akenda akalala katika baraza ya moja katika majirani wake akiwa analia. Wale majirani wakasikia ile sauti ya mama na wakatoka kwenda kumuuliza kitu gani kimemsibu. Yule mama akawaelezea hali halisi na wakamsitiri ndani ya nyumba ile, na yeye aliomba usiku mmoja tu ili ikifika siku ya pili ampigie simu mtoto wake mwingine wa kike ili aende akaishi huko. Akalala ndani ya usiku ule. Ilipofika asubuhi akaazima simu na kumpigia mtoto wake wa kike. Yule mtoto wa kike alipopokea simu ile aliipokea kwa furaha sana, Lakini baada ya kuelezewa tu ile habari kwamba mimi kaka yako kanifukuza katika nyumba yake, naye pale pale alibadilika. Akamwambia, sikiliza mama yangu, mimi mume wangu naishi naye, lakini hataki mgeni wowote. Kwa hiyo endapo wewe utakuja huku, utakuja kunivunjia ndoa yangu. Pale pale akakata simu ile na akabloki ile namba ambayo alipigiwa na mama yake. Mama akazidi kulia. Ikawa yule mtoto wake ndo anaendelea na maisha yake, mtoto wake wa kiume, kila akipelekewa habari kama mama yako anaumwa, mama yako yuko hivi, ye hakuna anachosikia, hakuna anachojibu cha matumaini kwamba yuko tayari kwenda kumsaidia mama yake. Siku moja baada ya masiku kupita, yule mama aliumwa mpaka akafa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya kufa, walioshiriki katika maziko yale ni watu wake, yani watu wale wa karibu, majirani zake. Anapigiwa simu mtoto kwamba mama yako tayari ameshakufa. Anatoka mbio kwa haraka sana, anafika pale anakuta watu wanamzika mama yake. Alilia tena na majuto yaliyo makubwa, lakini la yanfauhu nadam, hayatumfaa kitu chochote majuto wakati huo. Wakati alikuwa naye katika uhai, alikuwa anaishi naye na akamfukuza katika nyumba yake kwa dharau na kejeli, kisa tu ya mke wake. Hii ataijutia katika maisha yake ya dunia, lakini atajutia katika maisha yake ya milele kesho akhera. Ni lazima tuzingatie, hakuna kitu ambacho tunatakiwa tukichunge Waislamu kama kuwatunza wazazi wawili. Ukiwakosea hawa, basi wewe hutoipata pepo ya Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pepo ya mmoja wenu iko chini ya nyayo za wazazi wawili. Kwa hiyo kama tunaitaka pepo, ni lazima tujikite katika kuwatendea wema wazazi wawili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.